Karibu sana katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Nyumba ya Ajabu ya Mlango wa Tatu. Na tunakumbuka katika sehemu ile ya 9 tulitamatisha na sehemu ile ambapo Beka aliinua mkono wake wenye alama inayong'aa na ukuta nyuma yake ukapasuka, ukafunua sanduku la zamani la baba yake. Ndani yake kulikuwa na kitu kilichong'aa sana kama upanga wa mwanga. Nyoka wale wa moto walimkimbilia Beka na Sengo. Nyumba nzima ilitetemeka kama inataka kuanguka. Sengo akajificha nyuma ya Beka. Nikiwa hai nitafuga kuku tu, siingi tena nyumba za siri. Lakini Beka hakurudi nyuma. Mkono wake wenye alama ulikuwa unang'aa na sanduku la baba yake lilikuwa wazi mbele yao. Ndani yake kulikuwa na upanga wa mwanga ulioangaza chumba kizima. Beka akainua taratibu. Mara alipougusa, sauti ya baba yake ikasikika ndani ya moyo wake. Nguvu si hasira, nguvu ni kulinda. Beka akafumba macho kwa sekunde moja, kisha akasimama imara. Nyoka wa moshi walipomfikia, akapiga upanga hewani. Mwanga mkali ukakata moshi ule vipande vipande. Nyoka wakatoweka kwa mlio wa kutisha. Joram akapiga kelele kwa hasira, haiwezekani. Beka akasema kwa utulivu, uovu huwa mkubwa mpaka ukweli unapofika. Joram akanyoosha mikono yote miwili. Safari hii akatuma kivuli kikubwa kilichojaa chumba kizima. Sengo akapiga magoti. Beka, huyu mwalimu alikuwa na stress nyingi. Beka alicheka kidogo hata kwenye hatari. Akaelekeza upanga wa mwanga kwenye kile kivuli. Kivuli kikaanza kuyeyuka pole pole kadri kilivyopungua. Joram naye alianza kudhoofika. Hapana, nimesubiri nguvu hii miaka mingi, alipaza sauti. Beka akamsogelea. Ulitafuta nguvu ukapoteza utu. Joram akarudi nyuma mpaka karibu na mlango wa 4 uliokuwa wazi. Upepo mkali ukaanza kumvuta ndani. Sengo akasema, mwache aende, huyu anatutesa sana. Lakini Beka akakataa. Akatupa upanga pembeni na kumshika mkono Joram kabla hajaanguka ndani. Joram akashangaa, mbona unaniokoa? Beka akamjibu, baba yangu alinifundisha kulinda, si kulipiza. Kwa mara ya kwanza macho ya Joram yakajawa machozi. Ghafla mlango wa 4 ukaanza kufunga wenyewe. Beka akamvuta Joram aende sekunde za mwisho nje. Mara pam, mlango ukafunga kwa kishindo kikubwa na kutoweka kabisa. Nyumba ikatulia, moshi wote ukapotea. Joram akapiga magoti mbele ya Beka. Nimeshindwa, nisamehe. Sengo akasema haraka, msamaha apewe, lakini afundishe darasa la tabia kwanza. Wote wakacheka kidogo baada ya hofu kubwa, lakini kabla hawajatoka nje, sauti ya mzee ikasikika tena. Mmefunga mlango wa 4, lakini mlango wa 3 bado unamrithi. Mwanga wa dhahabu ukamzunguka Beka, funguo ikaelea hewani na ukuta mbele ukaanza kufunguka taratibu, ukionyesha chumba cha siri na baba yake ambacho hakijawahi kuonekana. Ukionyesha chumba cha siri cha baba yake ambacho hakijawahi kuonekana. Beka akavuta pumzi kwa mshangao. Baba aliacha nini tena? Na hii ni tamati ya sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri kabisa kuhusiana na Nyumba ya Ajabu ya Mlango wa Tatu.